Mtazamaji wetu, karibu tena popote ambapo unatazama ukiwa nyumbani, ukiwa nami Winfred kwa kipindi ukipendacho cha Mshauri Mwerevu, tukishirikiana naye J Mburu kuzungumza masuala tofauti tofauti ya afya. Zungumza nasi pale Mukeu TV kwa Facebook page yetu na Mukeu Television, au unaweza piga simu kujadiliana na mtaalamu J Mburu kwa nambari ambayo iko kwa skrini yako pale 0721 640 369. Ehe, zungumza nasi, piga simu, uliza maswali ambayo mtazamaji ungetaka kujua kuhusiana na afya. Na bila kupoteza wakati, wacha tumkaribishe mgeni wetu, mtaalamu J Mburu.
Ndio. Yes.
Habari ya masiku?
Yangu iko salama.
Wiki yako imekuwa salama?
Wiki yangu imekuwa sawa tangu siku yenye tulikuwa hapa na bado Mungu ameturudisha siku nyingine kwa studio.
Na tunashukuru sana.
Ndio.
Na leo nakwambia leo, usharudi kijana.
Aha.
Kuna siku tumezungumzia hapa uzee mtaalamu, na ukai huko kwa hiyo kiwango ya wazee kulingana na vile unavyong'aa leo.
Mimi nilikwambia hivi, kila mtu ni mzee. Hata ule mtoto amesaliwa leo, leo hii, si wa mwezi moja, wa siku moja, bado yeye ni mzee kulingana rika yake mahali imefika.
Wa mwezi moja. Wa siku moja. Unapendeza, unapendeza.
Asanti, asanti.
Nakwambia tunaona zinapatana zile rangi zinapatana pale. Mtaalamu, bila kupoteza wakati, salimia watazamaji wetu.
Asante sana. Ehe.
Na tunajua kipindi chetu huwa tunaanza na maombi, tunaweka Mungu mbele. Tafadhali tupeleke kwa maombi.
Asante sana. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hamjambo. Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota, gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, Waislamu laikum. Marastas wote, sister and brothers, nja. Watoto wote saseni. Na mimi niko salama, naitwa Mutaalamu J Mburu kutoka Mukeu Herbal Clinic. Na mshukuru Mungu kwa kunipa pumzi siku ya leo na kunileta kwa studio siku nyingine. Na tukipenda tuanze kipindi yetu na maombi, maana nakwambianga mara mingi mimi nikifanya kazi yangu huwa nafanya kazi nikiwa nimeokoka na nikiwa nimemuogopa Mungu. Hebu na tuombe. Mungu Baba, nasema ni asanti siku ya leo na jioni ya leo kwa vile Mungu wangu umenilinda pamoja na wale Mungu wametutazama hapa kwa screen na wale Mungu tuko nao hapa kwa studio pamoja na Winnie. Umetupa pumzi hivyo bure bila kutulipisha. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Tunaomba tukianza hii kipindi, tupe mwanzo mwema katikati na hata mwisho. Tuma Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na ni katika jina lako tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen, amen, amen. Najua kuna mtazamaji pale ameungana nasi leo ikiwa siku yake ya kwanza, na tungetaka kukuambia mtazamaji kwamba kwa hiki kipindi huwa tunazungumza mambo ya afya na vile ambavyo utasaidika pale Mukeu Herbal Clinic.
Ndio. Ndio.
Na wale watazamaji wetu ambao huwa wanaungana nasi kila siku, tunakukaribisha tena na kuona pale Moses na kuona Helen na kuona Wanjiru. Hao ni watazamaji wetu wa kila siku, mtaalamu.
Wameingia.
Wameshaingia wale, washaanza kusalimiana huku mtandaoni.
Wamesema wacha nijiandikishe mapema.
Ehe, na tunashukuru sana.
Ndio.
Na leo mtaalamu, ningependa tuzungumze masuala ya impotence. Utueleze mtaalamu, impotence ni nini? Tunatumia jina la kimombo, tuanze na lugha ambayo kila mtu ataelewa.
Asante sana.
Ehe.
Na tukipenda hata tukiendelea na kuongea kuhusiana na magonjwa, wakiwa na swali yoyote, maana kuna mtu mwingine ambaye ako na swali, atafanya nini?
Atapiga simu pale kwa ambayo iko pale kwa screen ni 0721 640 369.
Aongee na daktari wetu.
Aongee na daktari ako pale nyuma ya studios, ama pale kwa Mukeu TV kwa Facebook page yetu na Mukeu Television.
Ndio.
Ehe.
Asante sana. Atuingilie mada yetu ya siku ya leo. Ati umesema tuongelee kuhusu nini?
Impotence, mtaalamu.
Impotence ni lugha ya Kimombo na ni ugonjwa ambaye tukiitabua kwa Kiswahili ni ugonjwa wa mwanaume ama mwanamke kwa ile upande wa nguvu za kiume kukufa kabisa.
Kuwa ana hamu, either ni mwanaume, either ni mwanamke, unasikia wewe hauna hamu kabisa. Sehemu yako ya siri upande wa wanaume imekufa.
Unajua mtaalamu, kuna vitu ambavyo watu husema pale nyumbani na kuna ile kitu inaitwa na kimombo assuming. Wengi tukisikia impotence tunadhani iko na watu watu fulani, wacha niseme sana sana tu inatajwa pale kwa wanaume, lakini umeshataja mwanamke pale kwa lile jambo.
Fulani. Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tueleze ugonjwa huu unaletwa na nini, mtaalamu?
Asante sana. Hii ugonjwa ni ugonjwa mubaya sana hata kuliko ile magonjwa ingine tumeiongelea hapa. Tumeiongea na wewe mambo mengi hapa kuhusiana na sehemu ya wanaume na wanawake. Tukaongea kuhusu low libido, ndio upungufu wa nguvu za kiume.
Ndio.
Alafu tukaongea ile ingine tunaitambua kama premature ejaculation, ndio kumaliza haraka, lakini hii hatujaiongelea.
Kweli kabisa.
Na hii ni ugonjwa watu wengi wajuangi kama iko na wajuangi ni nini. Unasikiaga mtu akikwambia mimi nimelemewa kabisa. Unaona? Na hii ugonjwa inaletwa na vitu mingi ndani ya mwili wa mtu, na haswa inaanzia pale pale kwa ile ugonjwa ambayo tumesema ya low libido.
Libido.
Isipotibiwa vizuri, ikienda tu, maana hakuna ugonjwa ambaye haina nini yake, hatua yake vile inaenda ikikua ikikua ikikua. Isipotibiwa vizuri, hapa ndipo unakuta mwanaume alikuwa vizuri, alikuwa na familia, mwanaume alikuwa anafurahisha mke wake. Sasa hata ile tunasemaga tu ya dakika moja, huyo ana sababu mwili yake haiamuki hata kidogo.
Unajua mtaalamu, kwanza mimi nina mshtuko. Unajua umetaja jambo la muhimu sana.
Ndio.
Hana hamu, yani unataka kusema yule mwanaume na mwanamke hajisikii kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hata akiwashwa, hata
Hata akiachwa, hata kama ameona mtu mgeni amwekelee kwa mkono hivi kwa injini, hata ajaribu kugusa ile wiper, haiwezi.
moto hivi. Ehe. Kabisa ndio swali langu mtaalamu.
Hiyo haiwezi. Na unakuta hata wengine ile shida ikianza mpaka ile nguvu yake ile, yani wacha tutumie lugha ya daktari. Unajua kuna lugha zingine mpaka tukiwa shuleni ni lazima usome.
Ni kweli.
Wacha tutumie ile sperm. Unajua hiyo ni lugha ya daktari, na hata tukiwa shule hiyo ni kitu ambaye tunasoma.
Ni kweli. Tunasoma.
Unakuta ana
Ngoja mtaalamu nishtuke kwanza, ngoja nishtuke.
stuka, ukimaliza kustuka uniambie.
Unajua kuna vitu ambavyo tuliambiwa pale shuleni lakini zingine hatukuelezwa. Unataka kutuambia mtaalamu hapa kwamba kuna mwanaume baada ya kukua hii shida ikimpata hana sperm?
Naye zingine kwa shule kuna mambo ingine huwezi elezwa, maana kuna ile shule ya hiyo mambo, na hiyo shule ni ya madaktari.
Aha, kweli kabisa.
Kama si wewe daktari ujue kusomea hizi mambo zingine kama vile mimi nasijua. Si unaonaga unaniambia ugonjwa unakuja, unaniambia hata kama hatujapagana, unaniambia tutaongelea shida gani na shida fulani, kwa sababu roho ya Mungu ako juu yetu kama vile tumeomba, naye Mungu ananipea nini?
Ni kweli. Ni kweli. Anakupatia mwongozo.
Mwongozo. Unaona? Sasa unakuta huyo mtu hata akiwa na mke wake amekiona na mke kimwili hiyo kidogo tu, hiyo nguvu haitoki.
Bado niko kwa mshtuko mtaalamu, kwa sababu najaribu kuyafikiria nikiangazia zile ndoa ziko nyumbani, wale watu ambao wanakosana. Unajua watu hawaongei pale nje, watasema alifanya hivi nikakasirika, alifanya hivi vingine nikakasirika, lakini kwa ukweli ni mambo kama haya ambayo yanafanya zile ndoa zisiweze kusimama. Na mtazamaji wetu, unajua pale mmejaza maswali, mmejaza maswali na yaona hapa mshaanza kutuma maswali. Tutapatiana muda wa kupiga simu baada ya awamu ya pili, na pia wale ambao wanapiga simu saa hii utaweza kuzungumza naye daktari pale nyuma ya studio. Kweli ukipiga simu wakati huu utaweza kuzungumza na daktari pale nyuma ya studio. Lakini kwa wakati huu mtaalamu, kabla tukuje kwa dalili zingine na madhara ambayo yanaletwa na huu ugonjwa, nataka tupunge hewa kidogo.
Ndio. Na tukifuga hewa, hebu niambie mtazamaji wetu pamoja na wewe Winnie, kama kuna ugonjwa ambaye ya aibu, hata wacha hivyo wanasemaga nguvu za kiume, na mambo ambayo iko na mambo ya kustua ni hii.
Ni kweli.
Na ukitaka kuamini kama ni ukweli, Tuendamane na wewe Winnie, Usiniondokee hapa kwa hapa.
Kabisa. Hapa siondoki, lazima umalize hii mshtuko, mtaalamu.
Maana kama kuna ugonjwa ambaye imetuma watu wengi wauane, wengine wakosane, wengine wanajipea sufuri, ili akifika nyumbani asiambiwe sijui lazima ufanye kibarua ya bedroom.
Ni kweli.
Ni hii.
Aha. Nitakupa dakika moja mtaalamu ya kueleza watazamaji.
Ndio.
Kuna wale ambao labda ako pale jikoni na sauti kidogo itampita. Nataka ueleze mtazamaji mahali ambapo watakupata, lakini mtazamaji hatukwambii uondoke.
Ndio.
Tunataka kukunywa maji, tulipe stima kidogo, ndio turudi pale kwa awamu ya pili ambayo tutakuwa tunaongelelea mambo zaidi. Lakini kabla ya hiyo, mtaalamu, hebu waeleze unapatikana wapi? Kwa ufupi, ehe.
Asante sana. Kwenye napatikana mtazamaji wangu, tutatangulia kule upande wa Nairobi, na Nairobi tunafungua kila siku kila siku, na tunakuaga pale OTC, pale gari za Murang'a inabebea karibu na petrol station ya Total. Ukikuja tuko nyumba inaitwa Generation Plaza, orofa ya 3, mlango nambari 12. Ukija kila siku tuko upande wa Kawangware, mahali headquarter yetu iko. Tuko nyumba inaitwa Generation, tuko nyumba inaitwa Precious Plaza, mlango nambari 7, na tuko barabara ya Naifosa Road karibu na Equity Bank. Na ukikuja mpaka siku ya Jumapili utanipata mie mwenyewe. Kule kwingine ambaye tunakuja hapo karibu na wewe ni Mombasa. Siku ya kesho nitakuwa Mombasa mimi mwenyewe, ambaye tuko na wewe hapa kwa runinga, nitakuwa Mombasa pale kunaitwa Chui Hotel. Na Chui Hotel iko pale Mapembeni ama Pembe za Ndovu karibu na Garden. Ukija kesho utanipata, na tunakuaga kesho Jumamosi na Jumatano. Kule kwingine upande wa huku Mombasa, Kilifi, tunakuaga Kilifi pale kunaitwa Hotel Titanic opposite National Bank siku ya Alhamisi ama Thursday. Siku hiyo naye siku ya Alhamisi hiyo hiyo tutakuwa Nakuru, juu maana kuna watu wengine sana wananitazama wakiwa Kitale, wakiwa Kisumu, wakiwa kule Eldoret, wakiwa Kisii, na wote mnateremukaga Nakuru. Nakuru tuko nyumba inaitwa Pekas, na tunakuaga siku ya Thursday pale juu ya stage Mati Supermarket, orofa ya 4, mlango 45, pale Pekas Lodge. Ukija siku ya Thursday ama Alhamisi utatukuta. Naye siku ya Ijumaa ama Friday nitakuwa Mombasa, kule kunaitwa Malindi. Mombasa Malindi tunakuaga pale kunaitwa Luxury Hotel. Na Luxury Hotel zimeangaliana hivi na Cooperative Bank. Kwa hivyo ukija utanipata siku hiyo ya Ijumaa. Na si hii tu ugonjwa ambaye tunatibu, tunatibu magonjwa mengine mengi. Usiondoke hapo kwa mitambo, tukirudi tutaongea na wewe mengi zaidi, na haswa kulingana na hii ugonjwa tulikuwa tunaongelelea, ni ugonjwa mbaya sana kwa wewe mwanaume. Unajiona ya kwamba umepungukiwa na nguvu za kiume, unaona umeishiwa kabisa na hujui utafanyiwa nini. Lakini kumbuka, tunaitibu kwa muda wa siku 3 peke yake. Siku ngapi? Siku 3 unarudi normal. Na sisi dawa, maana najua kuna watu wanaendelea na kuuliza daktari swali ambaye tuko naye Side B. Hatusemagi bei ya dawa kwa simu kama hujapimwa, na kupima tunalipisha shilingi 500, na kadi ya kuona dokta ni shilingi 500. Ya dawa ni kama tu vile huwezi enda Kenyatta ama upige simu Kenyatta National Hospital ati uulize bei. Ni hivyo hivyo. Hakuna mtu ajui unafaa kwenda hospitali Winnie uambiwe bei ya dawa huko ukishapimwa.
Mtazamaji, acha tupunge hewa kidogo, usiondoke. Yule ambaye anachukua kachai pale jikoni.
Chest Tonic nĩ ndawa ũreheirwo nĩ Mũkeu Herbal Clinic na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũrigita mĩrimũ yothe ya gĩthũri ta kũhingana na gũturwo nĩ gĩthũri, allergies ta cia proteins, rũkũngũ na mĩrukĩ ĩtiganĩte, pneumonia, bronchitis, infections na virus. Chest Tonic ĩteithagĩrĩria harĩ kuongerera immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ na oho nĩ ĩnyuagwo nĩ ciana hamwe na andũ agima. Ndawa ĩno ya Chest Tonic yonekaga thibitarĩ-inĩ Ciothe cia Mũkeo Herbal Clinic na arĩa ndawa ĩno ya miririta 250 yendagio na ciringi 995. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0721640369. Chestonic kuma kwa Mũkeu Herbal Clinic yũkĩte gũtũninĩra mathĩna.
Karibu tena mtazamaji wetu, najua umekuwa ukingoja pale. Kama umeungana nasi wakati huu kwa awamu ya pili, mimi ni wenu Winfred tukiwa na mshauri wetu mtaalamu J Mboro. Tumekuwa tukizungumza masuala ya impotence, na kama mtaalamu alivyoeleza, alisema ni kukosa hamu kabisa. Mtazamaji, najua pale awali umekuwa ukitufuata tukizungumzia kuhusu low libido, infertility, lakini hii impotence tunasema ni kukosa hamu. Ehe, na najua ni jambo ambalo linasumbua watu pale nyumbani, na ndio maana tunapatanga nafasi kama hii ili tuweze kusaidiana, ili kuje pale Mukeu Herbal Clinic ndoa yako iweze kusimama. Na turudi tena tumkaribishe mgeni wetu tena. Mtaalamu, karibu tena.
Asanti. Asanti.
Maji imekusaidia?
Kabisa.
Ehe.
Nasikia koo iko sawa.
Wakati mwingine mtaalamu ndakuletea sasa uji, sijui kama katakusaidia.
Tena mimi napenda uji.
Ehe.
Tena hii ya kuchanganya, unaweka hirahira, unaweka njugu, unaweka mahindi, unaweka wimbi.
Ile ya Kikuyu ile. Ehe. Ehe, hiyo ya Kikuyu ile.
We!
Hiyo uji.
Yaani unakunywa kikombe hivi mpaka una sweat.
Mtaalamu, hiyo uji ndio nitakuletea tukipatana hapa tena.
Uniletee. Uniletee. Tena hiyo ni mzuri sana na wasee.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini umesema mimi ni kijana. Na ninaamini mimi ni kijana.
Mtaalamu, wacha turudi kwa mjadala wetu wa leo ambao bado mimi bado ninawaza na nina maswali mengi, hata mengi mengi kuliko wale ambao washauliza hapa, naona maswali ni mengi.
Ndio.
Mtaalamu, kuna mtu ambaye tulikuwa yuko hapa anaitwa Salim. Salim anasema yuko pale Kayole. Salim anasema ameteseka sana hadi yeye huja nyumbani wakati anajua mke wake amelala, kwa sababu Salim hana hamu na hajui hii shida mwanzo wake ni upi, anataka kusaidiwa yule Salim. Ehe.
Asante sana. Hii shida ni ile ile tu tumesema. Pale mwanzo tukienda break nimekwambia watu wengi sana wanajipea sufuri ili wasijulikane kama ama asipewe kibarua, sababu unakuta mtu akifika nyumbani anaambia mke wake masaa imeisha ama nimechoka, yani hataki kupewa ile nini.
Nimechoka. Ehe. Ehe.
Na hii ni kitu ambaye inatuma watu wengi sana, ama hii ni ugonjwa inatuma watu wengi sana wajidharau. Hii tunaita impotence, ni ugonjwa ambaye ni mbaya kabisa. Maana nimekwambia kando hata na kukosa mwanamke kuamuka, hata nguvu zake ile inatoka ndani ya mwili wake, unakuta ya kwamba imeisha.
Mtaalamu, wacha tuzungumze kuhusu dalili zingine. Tunajua hiyo dalili ya kwanza ni hiyo kukosa hamu. Kuna dalili zingine mtaalamu, na madhara yake mtu akiwa na hii shida kwa muda mrefu, madhara yake mtaalamu ni yapi?
Asante sana. Nilikwambia leo utastuka pamoja na msikilizaji ama mtazamaji wetu, sababu madhara ya hii ugonjwa si kama ile ingine ambaye tumezoea.
Kweli kabisa.
Maana ukiwa na hii ugonjwa, kuna ugonjwa tuliongelelea hapa hapa karibu ni tu, ili sijui ilikuwa ni wiki hii ama ni wiki gani tuliongelelea, inaitwa hernia. Naikumbuka eh?
Nakumbuka.
Haya, kuna mtu akiwa na hii shida anasikagwa na hernia, anasikagwa na prostate.
Prostate ile kansa ile.
Ile sasa inaletaga kansa.
Kansa.
Ehe, juu ya hii shida. Ukiwa na ile shida unajikuta hata zile mbegu zake mwanaume zinafura. Naona zinafura, wengine mpaka unakuta anawekwa maji na ile kitu inaitwaje? Gatheta ile inaitwaje na Kiswahili?
Pipe ile.
Ile wanatolewa mkojo naye.
Pressure ile kale ka
Hivyo tu. Tunatafuta jina ya Kiswahili.
Tutatafuta jina mtazamaji.
Jina ya Kiswahili inakosa, lakini mnaijua hiyo gatheta hiyo. Sasa unakuta hii ugonjwa watu wengi wako na hiyo shida, na hii shida inakuletea madhara tofauti tofauti. Unajikuta kama sio kufura huko, unajikuta uko na hiyo hernia, unajikuta uko na prostate, unajikuta wewe mwenyewe Umekosana na familia yako sababu ya hii shida.
Ni kweli.
Kama ni wewe mwanamke unajikuta mumeachana na mume wako. Kama ni mke, kama ni mume wameachana na mke wake. Unaona? Sasa hii familia, na tunasikia hata Biblia ama kitabu ya Mungu inatuambianga hakuna kitu ambayo inafaa kutenganisha wawili isipokuwa kifo.
Wawili, ni kweli mtaalamu. Kifo. Aha. Mtaalamu, nakwambia hiki kipindi nadhani producer wetu atakubali tupate na nafasi ya pili, yani part 2, kwa sababu muda wetu uko karibu kuyoyoma, na tulikuwa tumesema tunapatia watazamaji wetu nafasi ya kupiga simu.
Ndio.
Mtazamaji, nimefungulia line yetu ya simu ni 0721 640 369, 0721 640 369. Na tukisubiri watazamaji wetu watupigie simu, mtaalamu, ningetaka utueleze kama kuna magonjwa mengine ambayo mnatibu pale Mukeu Herbal Clinic. Ndio pia tukitoka hapa tutazungumza naye producer atueleze kama atatupa awamu ya part 2.
Ya pili.
Ehe.
Aya, mtazamaji, hata mimi nitakuomba tu hii kipindi ukubali siku ingine tukuje tuongelee, maana ina mambo mengi sana inahusikana na inabebea watu.
Kweli kabisa.
Na ukumbuke nimekwambia hii kipindi kama ni wewe ambaye umeishiwa na hiyo nguvu za kiume kabisa, tunakurudishia kwa muda wa siku 3 peke yake. Dawa yetu ni dawa iko na nguvu na ni dawa ambaye haina madhara. Ile magonjwa mengine huwa tunatibu magonjwa ya sina, tunatibu vidonda ya tumbo, tunatibu vidonda ya kifua, shida yote ya kifua, wale watu ambaye wako na shida za allergy. Kama uko hapo na pengine umeishiwa na hii nguvu za kiume, tunatibu kwa muda wa siku 3. Wewe ambaye uko na shida ya infertility, kukosa kupata mtoto, ukiwa wewe ni baba ama wewe ni mama, na pengine unajiuliza nitafanyaje ili nipate mtoto. Pengine nilienda hospitali nikapimwa nikaambiwa niko na shida na bado sijasaidika. Njoo kwa Mukeu tukutibu hiyo shida. Na kama ulienda ukaambiwa wewe hamna shida na bado haujasaidika na hujajua kwa utafanyaje ili shida yako ikuishie. Hakuna vile unaweza ambiwa hamna shida lakini unaona wewe upati mtoto. Lazima hapa kuna kakitu ambaye kanakusumbua. Njoo tukupime na mashini za kisasa, na baada ya kupima hapa ndipo utakuja kujua Yesu ni Bwana, Shetani ni kubafu. Sababu
Mtazamaji, umeyasikia? Mtazamaji, umeyasikia? Tembea pale Mukeu Herbal Clinic ili uweze kutibiwa na magonjwa pia tofauti tofauti, si impotence tu au low libido. Kuna magonjwa mengi sana ambao utasaidika pale Mukeu Herbal Clinic. Tukingoja watazamaji wetu waweze kutupigia simu kwa nambari ambayo nilisoma ni 0721 640 369. Na kabla simu hazijaingia mtaalamu, kuna mtu ambaye hapa anaitwa Emmanuel.
ndio.
Emmanuel anasema yuko Ndumberi. Emmanuel, unakumbuka yule tulisoma wa kwanza alisema hakuwa anakuja nyumbani mapema.
Ndio.
Sasa Emmanuel anasema hilo jambo lingine, anasema yeye anakujanga kazi ikiisha hivi yuko kwa nyumba siku 3 ile dawa mlimpatia.
Ndio. Asante sana.
Emmanuel,
Unaenda mapema, kuanza mapema.
Kazi hivi kazi akifunga, ako kwa matatu, ako nyumbani, apumzike kwanza.
Akaanze mapema.
Ehe, akaanza mapema.
Si mke wake ako na furaha sana.
Najua mke wake anafurahi. Tuko naye pia Marianne. Marianne anasema ako pale Kirinyaga. Marianne anasema alikuwa na shida ya infertility. Huyu ni shukurani pia anarudisha. Anasema alikuja pale Mukeu pale Githurai 45 na muliweza kumsaidia.
Tunakuaga 44.
44.
Githurai 44.
Ehe, alitoka huko Kirinyaga ule.
Asanti.
Alitoka huko Kirinyaga na anasema aliweza kupata mtoto.
Ndio, kwa asanti kwa Mungu.
Na mtaalamu, sijui kama ile chai ambayo uliitiwa ya ule mtoto ulienda. Nimekumbuka kwa hii, nikakumbuka kuna ile chai.
Bado sijaenda sababu mambo imekuwa mengi.
Ni kweli.
Unajua, kuna kitu moja mimi nasemanga, kusaidia watu wa Mungu Ni kufanyia Mungu kazi.
Kweli.
Naona sasa wakati ule unaona niko busy na kusaidia watu, unasikia niko Mombasa, niko kule Tanzania, kule watazamaji tuko mpaka na hospitali yetu kule Tanzania, Dar es Salaam. Yaani hiyo yote ni kusaidia. Kwa hivyo hata mtu akiniita asione kama pengine ni kukataa na kataa.
Nakataa.
Pokea simu.
Wacha nipokee simu, tuko naye mtazamaji. Hello.
Hello, hapa habari yako?
Mzuri sana.
Salama.
Mko aje? Mko salama?
Tuko salama. Tunazungumza naye nani kutoka wapi?
Mi naitwa Maureen.
Aha, Maureen, habari yako?
Mzuri sana, natoka upande wa Ukunda.
Aha.
Nilikuwa nauliza upande nimeona mnaongelelea impotence.
Ni kweli.
Sijaelewa sana lakini naona mwanaume wangu kidogo amelemewa.
Aha.
Sijui kama anaweza msaidia.
Akiwa Ukunda atakuja Mombasa na atakuja pale siku ya kesho Mombasa, ile nyumba inaitwa Chui Hotel karibu na Pembe za Ndovu.
Ehe.
Maana najua Ukunda na Mombasa ni karibu tu, ni kuturuka tu, ataruka feri, ni kuvuka tu.
Hii hotel. Kwa hivyo tunaweza kuja siku ya kesho.
Kesho mkija mtanipata mie mwenyewe. Mimi unaniona hapa kwa runinga.
Aya, asante basi.
Asante sana Maureen, karibu sana.
Asante, karibu sana na usalimie watu wa Ukunda sana.
Karibu. Nitawasalimu na niwaambie wakuje kwa Mukeu.
Asante. Na Ukunda niko na mashabiki wengi.
Ehe, nimejisikilia hapa.
Kwa hospitali tuko na mashabiki wengi wa Ukunda, na tutatafuta jinsi ya kufika huko Ukunda, sababu wanatuonyesha wako na upendo sana wa kukuja Mukeu na wanavuka pande hii ya Mombasa, lakini wacha wakuja kuje, tutawapangia tu.
Ehe. Mhm. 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 Ni kweli. Ehe. Mtazamaji, zidi kupiga zile simu, tunajua mko na maswali pale. Tumesema nambari ni hiyo ambayo unaona hapo kwa runinga yako 0721 640 369.
Na upande wa Facebook Mukeu TV, kama vile unaona hapa nyuma yetu, sijui kama unaiona vizuri, Mukeu TV ama Mukeu Television.
Ni Mukeu TV. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Soma message mbili tatu kule kwa Mukeu TV.
Zungumza naye kwa Mukeu. Wacha niingie hapa kwa Facebook. Wacha nisome ujumbe mbili tatu hapa. Tuko naye huyu anakusalimia tu mtaalamu, hiyo koti yako leo inapendeza.
Ndio ni asante.
Ehe. Kuna mwingine, unakumbuka vile ambavyo unasalimia warasta. Kuna mwingine amesema mtaalamu wagwan, hiyo koti inaweza. Mtaalamu.
Wagwan.
Tuko naye Saimo. Saimo anasema ako pale Ruaka na Saimo ana swali. Saimo anasema anajua sijui kidogo tu. Hello.
Habari yako?
Mzuri sana.
Salama.
Kwa majina naitwa Agnes
Habari Agnes, unapiga kutoka wapi?
kutoka Naivasha.
Aha.
Mimi ni shukurani narudisha, maana
Aha.
tuliona na bwana yangu miaka 4 sikuwa anapata watoto, na vile nilitembelea huko kwa Mukeu akanitengeneza.
Aha. Aha.
Sasa niko na twins, niko na
Adi,
Hey,
kijana na msichana.
adi, di, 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 di,
hongera,
Mungu
shangwe.
hongera.
awabariki sana.
Agnes, shangwe na vigelegele kwa watoto wako.
Sasa mimi kwangu boma iko sawa, iko sawa kabisa.
Aha. Tunashukuru, tunashukuru Agnes.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Asante, amen. Mtaalamu, chai kama hii ndio hufai kukataa.
Yes.
Hii chai wangapi mtaalamu?
Wawili.
Wawili. Shida ya infertility. Mtazamaji unajisikilia.
Na wengine wako pale, mtu wamekaa miaka 10, miaka 5, miaka 4, anasema hajapata mtoto, anasema amesuguka na hajakuja kwa Mukeu.
Aha. Mhm.
Hata unakuta mwingine anakuambia mimi nimekunywa dawa za kila aina, hakuna dawa sijakunywa.
Ni kweli. Mhm.
Unamuuliza umekunywa Mukeu? Hapana. Njoo kwa Mukeu na niko na imani hautahaibika.
Ni kweli.
100% utasaidika. Na dawa zetu si za kubahatisha.
Mhm.
Na ndio maana unasikiaga tukisema sisi tunatibu, Mungu anaponya. Maana naye Mungu hawezi nihaibisha, sababu na mimi anajua na muamini.
Mhm. Mhm. Swali la letu lile ambalo nilikuwa nasoma lilikuwa la Saimo. Saimo anauliza kwa niaba ya mke wake. Anasema, na hili swali la Saimo alitaki tulisome leo. Hello? Tunazungumza naye nani?
Oh, Mukeu TV.
Yes.
Mi naitwa Witi.
Owiti, habari?
Sasa mzuri sana, napiga nikiwa Kakamega.
Ehe.
Mi shida yangu ilikuwa
Ehe.
sikuwa naweza kuwa na hamu ya mpenzi,
Ehe.
lakini saa hizi nikatembelea Mukeu Herbal Clinic.
Ehe.
Saa hizi boma iko sawa kabisa, na nikashukuru sana juu wanatengeneza mtu vizuri, madawa zao ni mzuri,
Aha. Ehe. Mhm.
kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Asante sana Awiti,
Asante.
Nasema Mukeu ibarikiwe,
tunashukuru. Aha.
Amen.
na mkiweza jamani, mtukaribie huku kwetu Kakamega.
Asanti, lakini si mnajua mnakuja Nakuru jameni.
Oh, Nakuru mnakuja?
Tunakuaga Nakuru.
Oh.
Eh,
Oh, hapo ni karibu. Asante sana Mukeu TV.
Asante Awiti.
Okay.
Nadhani Awiti alikuja Nairobi.
sasa hajatuambia alikuja wapi.
Nadhani alikuja labda hakuwa anajua pale Nakuru, ndio maana anasema alisafiri kwa umbali.
Ndiye. Eh.
Na kwa hilo Awiti ameshukuru.
Mhm.
Na Saimo alikuwa anauliza kwa niaba ya mke wake.
Ndio.
Anasema mke wake ndiye anaona ako na shida. Sasa alikuwa anauliza kwa sababu tumezungumza mambo ya mwanaume na naona ni kama ndio maana tunaomba tupewe awamu ya pili, kwa sababu Saimo anataka kujua kwa nini mwanamke anakosa hamu.
Ndio. Asante sana.
Mhm.
Ile kitu ambaye inasababishaga na ndio maana tumesema hii kipindi tutaiongelelea dakika ingine ni hormones.
Mhm. Mhm. Aha.
Hormones zako zikiwa baya, zile ambaye zinatumanga mwili ya mwanamke iamuke ama ya mwanaume iamuke.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo hormones ikisha haribika, hiyo ndiye inaleta hii shida.
Mhm. Aha.
Eh,
Na hatutazidi hapo mtaalamu, tutapata nafasi ya pili ya kuzungumza kwa kiundani.
ndio tunaweza tukaongea Ijumaa ijayo.
Ni kweli na mtaalamu, na bila kupoteza wakati, tafadhali ambia watazamaji wetu pale ambapo wanaweza kupata, kwa sababu muda wetu naona kidogo umeisha.
Eh. Mhm. Asante sana.
Mhm.
Kwanza mtazamaji, nishukuru sana kwa vile unaendelea na kutuandikia ujumbe, kututumia, kutupigia simu yako. Mungu akubariki sana na usikose siku hata moja, uwe tajiri milele kwa milele. Say amen.
Amen.
Nataka nikuelezee mahali ambaye tunapatikana ukiwa upande wa Nairobi ama sehemu zozote zenye utatoka ili ufike Nairobi. Nairobi tunakuaga OTC, nyumba inaitwa Generation Plaza, orofa ya tatu, mlango nambari 12, pale karibu na petrol station ya Total. Ukija pale utatupata pale, gari za Murang'a inabebea. Upande wa Kawangware, Nairobi tu tunafungua kila siku mpaka siku ya Jumapili. Ukija utanipata mie mwenyewe, na tunakuwa barabara ya Naifosa Road, nyumba inaitwa Precious Plaza, mlango nambari 7, karibu na Equity Bank. Kule kwingine karibu na wewe tunatembeanga ni kama hapa. Siku ya kesho Jumamosi tuko Mombasa, na Mombasa tutakuwa pale Chui Hotel karibu na Pembe Sadofu ama Mapembeni pale karibu na Garden, na ukija utanikuta mie mwenyewe. Siku hiyo tu ya Jumamosi kama kesho tutakuwa pale Nanyuki, na Nanyuki tutakuwa Jambo House karibu na uwanja wa Kano Garden. Siku tu ya kesho Jumamosi tutakuwa Thika, na Thika tunakuwa Wednesday and Saturday, na tutakuwa pale gari za Kagari zinabebea, nyumba inaitwa Jehia, orofa ya tatu, mlango nambari 10 na orofa ya pili mlango nambari 9 pale Jehia Building kule Thika. Siku ya Monday ama Jumatatu tutatembelea wakaaji wa Embu, na Embu tunakuwa pale kunaitwa Yuna Guest House karibu na Ora Petrol Station. Siku ya Jumatano tutakuwa Embu, tutakuwa Mombasa, na Mombasa nimesema tunakuaga Chui Hotel siku ya Wednesday and Saturday, Jumatano na Jumamosi, na tuko Chui Hotel karibu na Pembe Sadofu ama karibu na Garden. Siku hiyo tu ya Jumatano tutatembelea wakaaji wa Thika, Njehia Building, hapo gari za Kagari zinabebea pale main stage. Siku ya Thursday ama Alhamisi tuko Kilifi, Mombasa. Tuko Mombasa Kilifi, na tutakuwa ile hoteli inaitwa Titanic Hotel karibu ama opposite National Bank. Ukija utanipata siku hiyo. Siku hiyo tu ya Alhamisi tutatembelea wakaaji wa Nakuru na tutakuwa pale kunaitwa Pekas Lodge, orofa ya tatu, orofa ya nne, mlango 45, na tuko pale ukiingia ile uwanja ya zamani ya basi. Ukipiga simu ukiwa hapo, tuko juu ya supermarket ya Stage Mart. Ukipiga simu hii iko kwa runinga, kama utapotea ukifika Nakuru nitakuelekeza, maana nitakuweko. Siku tu ya Alhamisi tutakuwa pale Kitengela, pale kunaitwa Tarino opposite Eastmart Supermarket. Siku hiyo tu ya Alhamisi tutakuwa pale Githurai ya 44 na tutakuwa pale kunaitwa 44 Business Center, opposite Dragon ama opposite Ankosam. Siku ya Ijumaa tutatembelea wakaaji wa Mombasa kule kunaitwa Malindi, na tutakuwa pale kunaitwa Luxury Hotel, na Luxury Hotel imeangaliana na Cooperative Bank. Kwa hivyo ukiwa Cooperative Bank uulize mtu Luxury Hotel, umeshafika, na ni mimi mwenyewe nitakuweko siku ya Ijumaa hii. Siku tu hiyo ya Ijumaa tutatembelea wakaaji wa Nyahururu, Moroje Hotel opposite ofisi za council ama ofisi za DC, na utatukuta. Siku hiyo ya Ijumaa tutakuwa Githunguri, pale kwa stage ya Githunguri Diplomat House, hapo kwa stage. Siku tu hiyo ya Ijumaa tutakuwa Limuru Mercury pale sokoni. Na Jumamosi kama kesho nimesema ni Mombasa, na utanipata mimi mwenyewe. Na kama hujasikia kwenye tunatembea siku gani, tafadhali nipigie hii namba iko hapa kwa runinga yako, ni 0721 64 03 69, 0721 64 03 69. Mukeu Herbal Clinic huwa tunatibu naye Mungu anaponya, na sisi hatupeagi mtu dawa kama hujapimwa ugonjwa yoyote. Ugonjwa yoyote, iwe ni gani ama iwe ni gani. Na kupima tunalipisha shilingi 500, na tunalipisha, tunajua kwingine ile pesa mnalipia. Sio ati hatujui, lakini sisi tunataka kutosanisha matajiri na wale watu wa chini. Hatutatumia jina maskini.
Hakuna mtu maskini.
Mtu wa juu na wa chini. Hakuna mtu maskini. Sisi wote ni matajiri, maana mahali uko leo hautakuwa hapo kesho.
Kweli.
Mungu atakuinua. Kadi ni 500 na kupima ni 500. Kadi ya kuona dokta, mambo iwe sawa.
Na mtaalamu, mimi sitaongeza chochote, sitatoa chochote. Ningetaka vile ambavyo tu tulianza na maombi, mtaalamu tufungie na maombi, wakati wetu umeisha.
Amen. Hebu na tuombe mtazamaji wetu. Mungu Baba, tunasema ni asanti kwa sababu tulikwambia utupe mwanzo mwema, katikati na hata mwisho. Umefanya hivyo kwa sababu wewe ni mwema. Umetuma Roho wako Mtakatifu kama tulipokuomba, ametuongoza Mungu, tumemaliza salama. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Asanti kwa wale Mungu ambaye wamekuwa wametutazama. Asanti kwa wale tuko nao kwa studio na hata Winnie, wote wabariki na hata mimi Mungu wangu. Tubariki na chochote Mungu ile kila mtu anatamani roho yake, maana wewe unatujua, maana sisi sote tunakutegemea wewe. Yoyote atakuja kwa Mukeu na apone, asinione, maana mimi nawatibu, wewe Mungu nawe unawaponya. Na ni katika jina lako takatifu naomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Asante.
Mliyekuwa naye hapa kwa studio ni mimi wenyu, naitwa Mutaalamu J. Mburu kutoka Mukeu Herbal Clinic. Good night.
Na mimi wenu Winfred, asante sana kwa kushirikiana nasi. Tupatane tena wakati kama huu, siku kama hii, masaa kama haya. Kwa heri mtazamaji.